Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nurul hidayat wa ala alihi wa sahbihi nujum rashad. Amma ba'd.
Ismi Naifat Hatibu.
Ismi Chiku Juma. Ismi Chiku Masudi.
Tumesimama hapa
Hapo mbeleni kwa ajili ya kuwaletea somo la familia ya Kiislamu.
Wajibu
Kipengele cha 4, wajibu kwa jirani. Na sasa tunaanza. Pamoja na kuwajibika kutekeleza haki mbalimbali kwa wanafamilia, tunawajibika vile vile kuwatendea majirani zetu wakiwa Waislamu au katika dini nyingine. Qur'ani inasisitiza
wabilwalidaini ihsana wabidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari dhil junubi wasahibi bil jambi. Na wafanyeni ihsani wazazi wawili, jamaa, yatima, maskini na jirani walio karibu na jirani walio mbali. Sura ya 4 aya 36. Mtume Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia
juu ya swala la kumfanyia ihsani jirani kwa uzito mkubwa, kama tunavyojifunza katika hadithi ifuatayo. Anas radhiallahu anhu wamesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema, yule ambaye jirani yake asalimiki kutokana na ukorofi wake hataingia peponi. Hadithi hii imepokelewa na Muslim. Aisha na Ibn Umar radhiallahu anhu wameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, Jibril hakuacha kunihimiza juu ya jirani mpaka nikahisi si muda mrefu jirani ataenda kufanya kwa mrithi. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Katika hadithi iliyosimuliwa na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikika akisisitiza,
Na hapa kwa yule aliyeshikilia maisha yangu mkononi mwake, mtu hatakuwa Muislamu wa kweli mpaka moyo wake na ulimi wake viukiri Uislamu, na hatakuwa muumini wa kweli mpaka jirani yake asalimike kutokana na ukorofi wake. Hadithi hii imepokelewa na Ahmad.
Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha kuwa kipimo cha mtu kuwa ni mwema au ni mbaya ni jirani zake, kama tunavyojifunza katika hadithi zifuatazo.
Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ameeleza kuwa mtu mmoja alimuuliza Mtume wa Allah, ewe Mtume wa Allah, nitatambuaje kuwa nimefanya mazuri na nitajuaje kuwa nimefanya mabaya? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu, utakapowasikia majirani wakisema umefanya vizuri, basi umefanya vizuri, na utakapowasikia majirani zako wakisema umefanya vibaya, basi umefanya vibaya. Huu ndio kweli, kwa sababu jirani wako